Watu wanaingia na matangazo kabisa eneo la mgombea wa urais. Hatuwezi kuangalia uonevu huu, ndugu zetu polisi. Wote mnajua ratiba hii ni ya kwetu NLD. Manyanyaso makubwa yanafanyika mbele ya jeshi. Hatuwezi kuendelea namna hii. Naomba tuvunje hizi kampeni basi, tusifanye kampeni leo.
Tulipokuwa tunaelekea Morombo kwenye mkutano wa mwisho kwa ajili ya kuja stendi kuu, tukakuta CCM wamepamba kwenye uwanja ambao tunakwenda kufanya ule mkutano wetu. Sisi tukaona hili jambo sio la kawaida, na kwa bahati nzuri kwenye gari tuna viongozi wetu ambao ni watu wa ulinzi, tukajaribu kujadiliana, wakashauri kwa sababu maeneo yako mengi tusipoteze siku. Tukatafuta eneo jingine mbali kabisa na lile eneo ambalo ilikuwa tunakwenda kwenye mkutano ambao wanajenga jukwaa pamoja na mapambo ya bendera ambazo wameweka. Tukaingia ndani zaidi kama mita 600 hivi au kilomita 1 kutoka pale walipopamba na eneo la mkutano. Ghafla tukakutana gari ya matangazo linapita kwenye lile eneo ambalo tupo. Bahati nzuri askari wakalizuia na gari yetu ya chama ikaenda ikabloko njia. Kwa alikaa pale kama dakika 15 au 20 akiwa amezima ule mziki. Baadaye akaondoa ile gari akazungukia upande wa pili. Kukaja gari nyingine ya kiongozi, Land Cruiser, akashuka yule kiongozi na kofia CCM eneo la mkutano wetu. Akazungumza na baadhi ya askari. Baada ya dakika moja tunaona lile gari linaingia kwenye eneo la mkutano na piga mziki na kusababisha taharuki kwenye lile eneo. Vijana hawa walikuwa wameshahamaki na nini, wakataka kufanya ghasia. Tukaambia hapana, sisi tuahirisheni huu mkutano na ziara ya mkoa wa Arusha kutokana na hii hali ya sintofahamu tuweze kuachana na mikutano hapa. Tutatafuta namna nyingine ya kuweza kurudi kama itawezekana, lakini kwa hali ilivyo, hali ya kiusalama na masuala mengine ya kiulinzi inaweza ikaleta shida, kwa sababu kulikuwa na askari na tumesema ndugu zetu askari, mnaona tunafanyiwa haya mbele yenu, chukueni hatua. Lakini hakukuwa na hatua zozote ambazo zimechukuliwa aidha kwa lile gari au kwa dereva lile gari. Kwa hiyo tukaona kwa busara sisi tutumie busara ya kuahirisha shughuli ya mkutano wetu wa jioni wa saa 10 wa stendi kuu, kwa sababu pale hatuwezi kujua kutatokea nini. Kama kule watu wanapamba kabisa, wameweka bendera za CCM, wanajenga majukwaa, tukaondoka hilo eneo, bado tumefuatwa. Tukaona hii sasa ni mpango maalum, kwa sababu kitendo cha yule kiongozi kufika pale na ile Land Cruiser na baadaye mziki ukaendelea kupigwa eneo la mkutano, manake tukaona sasa huu ni mpango, ni shari, na vijana hawa kidogo walihamaki. Tukaona hapana, sisi tusiwe chanzo cha vurugu, kwa sababu kuna sheria na kanuni za maadili kwamba kama kumetokea uvunjifu wa maadili basi tuandike barua kwa kamati ya maadili ili iweze kushughulikiwa kisheria. Kwa hiyo viongozi wetu, mkurugenzi wetu wa mipango na uchaguzi ameshaandika barua kuipeleka kwa mwenyekiti wa kamati ya maadili. Na hili ndugu zangu watangazaji na Watanzania waelewe hili jambo kwetu si kufanywa jambo la pili. La kwanza tulifanyiwa Tanga mjini wakati wa uzinduzi wa kampeni zetu tarehe 4. Tulifanyiwa vurugu pale zaidi ya mara 4, gari ya matangazo ya Chama cha Mapinduzi imepita pale kwenye mkutano kwa sauti kubwa, tukadhani kwamba ni mara moja, lakini gari zilipita zaidi ya 4 Tanga mjini. Tumefanyiwa hiyo wakati wa uzinduzi wa kampeni. Tukatumia busara ya kuandika barua kwenye kamati ya rufaa. Cha kusikitisha ni kwamba mpaka sasa hivi Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haijatuarifu kwamba rufaa nani taarifa yetu ama malalamiko yetu yanashughulikiwaje kwenye maadili. Tunachapa lapa, kesho tunaenda Mara baada ya kuahirisha, maana hapa hatufanyi tena, tunaogopa. Otherwise tume itoe tamko tunafanyaje hizo kampeni na kwa mpango upi. Lakini pia leo tunaahirisha huu mkutano, tume waeleze tunaufanyaje na kwa gharama za nani.